Tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, lakini kujua ni wajibu, na pamoja na kwamba Ramadhani imeondoka, tuna watu bado wana Ramadhani.
Mhm. Mm.
Wanawake huibeba Ramadhani mpaka pengine ikafika Shaabani huko,
Karibu na Ramadhani. Tutabeba sengine Sheikh paka karibu na Ramadhani.
ile ni Ramadhani anayo deni, ile deni alionayo ile ni Ramadhani.
Mhm.
Sasa masala ya kufunga, kuwa wewe umefunga Ramadhani, Mtume amesema mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha na siku 6 za Shawwal ni kama alifunga mwaka mzima hivyo.
Mhm.
Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi, kwa hamu hiyo, kwa uongozi huo, hasa watoto wa kike. In fact naona mimi wafungao sana sita ni watoto wa kike, Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Mm. Mm.
Kwa hamu hiyo mtu ataka awe Ramadhani amefunga, ataka sita amefunga, lakini kuna na deni ya Ramadhani alikuwa nayo pia, nayo pia yatakafungwa, haina dawa nyingine.
Mm.
Tuelewana vizuri. Sasa hii ni program umeachiwa.
Mm.
Kuna mambo siku 30 hazikuingiliwa, 30 30 hazikuingiliwa.
Mm.
Ushaelewa vizuri. Ambaye amepata damu, iwe ni damu ya nifasi, iwe ni damu ya hedhi, ni huruhusiwi kufunga. Bwana Aisha asema hivyo. Tulikuwa tukipata hizi damu tukikatazwa kuswali, lakini tukikatazwa, tukiamrishwa kulipa.
Kukatazwa kufunga. Mm.
Tunapata hizi damu, tukija tukizipata tunakatazwa kufunga, lakini ikija baadaye tukishavuka upande wa pili, tukiwa tohara, twalazimishwa kufunga tulizozila katika Ramadhani.
Mm. Zile Ramadhani.
Hatulazimishwi kuswali. Swala ilipiwi. Mwanamke mwenye hedhi halipi swala.
Halipi swala.
Ushafahamu? Sasa
Mhm.
ni uwe na makini na tabia yako na Uislamu wako. Tuelewana vizuri. Umefunga wewe katika mwezi wa Ramadhani, ulipata damu siku 5, siku 6, haziko uniform.
Mm.
Kila mmoja ana zake. Hata yeye mtu yeye mwenyewe mmoja pia si uniform. Waweza kupata hedhi iliyopita siku 6, ile itakayokuja ikawa siku 7, itakayokuja ikawa siku 3.
Siku 7.
Inawezekana kuna hedhi yapatikana siku moja tu, pa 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 pankuisha mpata hedhi asubuhi, alasiri wasali kama mzuri, tenda vizuri.
Haiwezekani.
Na ujiwekee ulivyo.
Mhm.
Umefunga Ramadhani, una siku 7 wadaiwa, tenda vizuri. Zikifika siku 7 una hii Shawwal, mwezi uliofuatia.
Mm.
Huu Ramadhani mwezi wa 9 kwa kalenda ya Kiislamu.
Naam.
Kuna mwezi wa 10 ni ile Shawwal. Una hii Shawwal, sasa umeingia Shawwal. Shawwal Mtume ameipa kazi nyingine, ameipa kufunga 6.
Mm.
Sawa? Shawwal itakuwa na Jumatatu, itakuwa na Alhamisi. Sasa mwanadamu wewe ufanyeje?
Manake kuna wengine Sheikh, utaona wafunga 6 wakwambia nitaongeza na 3 nilipe deni langu na 6 kabisa. Wanachanganya moja. Na kuna wale ambao wasema wanaweza funga 6 deni wakalilipa baadaye.
Kuna fahamu mbaya kwa baadhi ya watoto wa kike waliopewa na sana watu wazima wako nyuma, kwamba wewe ukifunga 6 Ramadhani, siku ulizokula kwa hedhi au kwa nifasi zafutika.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
Ramadhani ni ibada nzito. Saumu ya Ramadhani ni faradhi. Saumu ya Ramadhani ni rukun min arkani lislam, haiendi kwa saumu za ndogo ndogo za sunna. Tuelewana vizuri.
Mm.
Utafunga Ramadhani, umfika wewe, ukimaliza ile Ramadhani una deni mathalan ya siku 7, wiki moja.
Mhm. Mm.
Tuelewa kuwa na hesabu vizuri.
Masala ya Ramadhani, masala ya hedhi yazungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka anil mahidhi, imekuja neno mahidhi ni hedhi sampuli zote, mitaa ya hedhi, wewe mwenyewe, wewe na wenzio unaoishi nao, mumeo, mwahukumiwa nini juu ya neno hedhi?
Zote.
Anjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si jambo hati la kubanabana hivi, si jambo la siri.
Tu jambo la siri.
Sasa umefika Shawwal, una siku 7 za deni. Umefika Shawwal, una hamu ya kufunga sita, ambapo habari ninayopata watoto wa kike wengi wenyewe hushikana magrupu magrupu, tafunga tafunga tafunga, wakaona wafunge sita pamoja.
Kwa pamoja.
Iko hii,
Iko.
si kila mwanamke aweza kufunga na wenziwe pamoja. Tuelewana vizuri. Wewe una deni siku 7, siku 5, siku 8, siku 3, siku whatever, siku ulizonazo. Isikize hadithi ya Mtume kwa makini. Mtume amesema lugha yake kwanza ni fasaha sana, haipotezi mtu. Lugha yake akisema ni lugha nyepesi kufahamika, sallallahu alaihi wasallam. Tabu yako wewe na yeye ni kwamba wewe utaipata Kiarabu, yeye amesema Kiarabu, wewe una lugha nyingine inayokuhusu.
Naam.
Ikirudi kufasiriwa yangia katika laini sawa sawa. Umefunga Ramadhani, una deni ya siku 7, una deni ya siku 6. Fanya hivi, Mtume asema mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha siku 6 za Shawwal atapata kadha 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 thawabu chungu zima. Wesikia hiyo lugha ilivyosema. Sasa wengi hufunga Ramadhani, ana deni aliyokula katika mwezi wa Ramadhani akafunga 6 kufuata wenziwe.
Naam.
Rahma pia anasema, nani anasema, Mwajuma anasema, hatwendi hivyo. Kila mmoja ana hali yake
Naijua mwenyewe.
unayoijua mwenyewe. Siku zangu 7 alivyotaka Mtume nifunge Ramadhani mfuatishe siku 6. Sasa wewe ukifunga Ramadhani una deni ya siku 6 7, ukafunga Ramadhani, ukimaliza tu ukafunga ile Shawwal, wewe hujamaliza Ramadhani. Mtume asema mwenye kufunga Ramadhani kisha afuatishe siku 6 za Shawwal, lakini nazo pia zina mpaka huko.
Na sita.
Shawwal mwezi huu mmoja.
Mmoja.
Sasa wewe ukaona umaliza Ramadhani, wacha nifunge 6 nitoe wasiwasi, kwa sababu wajua kwamba Shawwal 6 Shawwal haziwezi kufungwa mwezi wa Dhulqada, haziwezi kufungwa mwezi wa Rajab, haziwezi, wajua hilo.
Mwingine.
Kwa hivyo wataka kuipata ile 6, hufanyi hivyo. Funga Ramadhani, angalia deni unazodaiwa mwaka huu. Deal kwanza na huu mwaka, unshaelewa?
Huu mwaka.
Mimi mwaka huu nina siku 6, zifunge zile siku 6 uwe na Ramadhani kamili.
Oh.
Funga hizi siku 6, wewe una deni.
Hata kama una deni la siku 15 maliza lile deni.
Kuna deni za huko nyuma na nini, hizi hii iliyoko hii usifanyie kama zile. Pengine dharura za wakati ule, ulipata mimba tena haraka, ulipata tena hivi. Sasa hivi maliza wewe na hadhi yako na Ramadhani. Ihesabie Ramadhani siku ngapi ulizokula kwa sababu ya
Hata tuchukue nyingi, mfano siku 13.
chukua siku 13, siku 13.
Malizie.
Wanasema wanavyuoni wengine wanasema hedhi inaweza kwenda mpaka siku 15. Take it 15 days. Tuelewana vizuri?
Okay, sasa tunaangazia wale waliokula mwanzo na mwisho.
Waliokula mwanzo. Na sasa funga Ramadhani yako umalize, swali Idi haifai. Usiwe na morali na moto ukaanza siku ya Idi. Siku ya Idi ni haramu kufunga. Ushasikia? Idi pili, Idi tatu, Idi whatever, jua hisabu yako.
Na siku ulizo nazo una Shawali siku 30 za kufunga za suna 6. Funga deni yako hata kama siku 15.
Naam.
Ukimaliza Ramadhani yako imekamilika. Sasa fuatiza Shawali, umbakiwa na siku 15. Shawali ni siku 6, una siku za kutosha
Za kufunga.
za kufungia. Tuelewana vizuri? Na hutakuwa huna tena balaa ya kuiata deni ya kumileti mpaka miaka miwili mitatu. Wewe mwanadamu, jua nafsi yako. Kama ulivyopata mimba mara ya kwanza waweza pata tena, si jambo la maajabu, si jambo watakiwa uandike barua na Jibril kwamba sasa hiyo mimba yaje. Wewe jijue tabia yako, waweza kupata tena mimba, waweza kupata tena mimba. Usifanye kwenda na madeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa funga kwanza, lipa unazodaiwa ya mwaka huu, kwanza lipa.
Deni la mwaka huu.
Tukikwambia uanze kufunga za deni za mwaka jana na mwaka juzi, na hii pia itakupita, itakuwa yale yale.
Unataka mambo ni yale.
Anza hii unapofanya toba hivyo, ushasamehewa madhambi chungu nzima, lakini una deni ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Na deni hiyo ya Mwenyezi Mungu haisamehewi kusema ya Rabbi nisamehe mimi sikufunga zile siku. Hapana. Ilikuwa una deni hukuzifunga ni deni.